Yeye Goliati kwanza hakumwona Daudi kama ana silaha. Bwana Yesu asifiwe. Alimuona Daudi kama Daudi. Yeye amebeba nini? Ana mawe yake mfukoni na kombeo. Lakini yeye alikuwa anaonekana silaha zake alizonazo na jinsi alivyovaa pamoja na kujistiri, kuhakikisha kwamba silaha yoyote itakayompata isimdhuru. Lakini Mungu alitumia pale pale alipoacha nafasi ya kwamba hapa silaha haitaweza kupenya ikaingia, na Mungu akatumia hapo hapo kwenye upaji wa uso, Daudi akampiga na jiwe akadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia hiyo ni nguvu ya kimwili, na tukaangalia pia maeneo hayo hayo na jinsi nguvu ya rohoni inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo pia tukaona pia umuhimu wa, naenda haraka haraka kwa sababu ninarudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona pia umuhimu wa kuwa na nguvu kwa mtu aliyeokoka, ambapo tukaona kwamba sifa mojawapo tukasema kwa sababu tumemtangazia vita, tumetangaza vita na shetani. Na kwa sababu tumetangaza vita na shetani, ni lazima kwamba kwanza tuhakikishe kwamba tunakuwa na hiyo nguvu ya kumshinda adui. Kwa sababu kama huna hiyo nguvu huwezi kumshinda shetani wakati wewe mwenyewe ni upo upande wake. Na kama umeokoka basi unahitaji kuwa na nguvu ya kumshinda adui. Na pia tukasema hatuwezi kufanya huduma yoyote ile ya kimungu kama hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Huduma yoyote ile itakuwa ni nzito, itakuwa ni ngumu, kwa sababu tutaenda kwa akili zetu na fahamu zetu, na mwisho tutajikuta kwamba tumekata tamaa kwa sababu hiyo nguvu imefanyeje, haipo ndani yetu. Na pili tukasema kwamba kwa sababu majibu ya watu wanaolia au waliovamiwa na nguvu za giza yapo kwetu. Majibu ya watu ambao wanateswa na shetani, wamepigwa na adui, majibu yao yapo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuna mahali anasema kwamba anaagiza wanafunzi kwamba anasema wao ndio nini, wakienda mahali wakifungwa, anasema kwamba wakishtakiwa wasifanyeje? Wasijibu, wasitafute tafute namna ya kujibu, kwa sababu yeye ndiye atakayesaidia kuwafanyeje? Kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi manake sasa kama hatuna hiyo nguvu tutaweza kujitetea wenyewe badala ya kumwacha Mungu asimame mbele yetu aweze kutufanyeje? Aweze kutusaidia na kututetea. Na pia tukaangalia tukaona adui ana nguvu, hivyo lazima tuwe na nguvu kuliko yeye. Na tukaangalia pia kwenye jinsi ya kuitunza hiyo nguvu, tukasema ni kuwa mtu wa maombi, na pili tukasema kutii neno la Mungu, na tatu kutii viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tatu, kutii viongozi. Wewe kwenye daftari lako uliandika pointi ya mwisho inasemaje? Mlioandika pointi yako ya mwisho. Umuhimu wa kuwa na nguvu kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka hapo niliongelea tu vitu vichache. Katika huo umuhimu nilisema kwanza kwa sababu tumetangaza vita na shetani, na pili nikasema kwa sababu hatuwezi kufanya huduma yoyote ya kimungu pasipokuwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwa sababu hatuwezi kufanya huduma yoyote ya kimungu kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kitu chochote. Kama nilivyosema kwamba huduma hiyo itakuwa ni ngumu. Tulikuwa katika maeneo hayo. Sasa tuangalie namba 3.
Tukasema kwa sababu majibu ya watu wanaolia au waliovamiwa na nguvu za giza yapo kwetu. Bwana asifiwe. Kwa nini yapo kwetu? Kwa sababu sisi Mungu ametupa nguvu ambayo inatuwezesha ama kutuongoza katika kuongea na mtu ambaye ana shida, ambaye anapita katika changamoto. Wewe unaweza akakueleza shida yake, kwako wewe utaona kwamba ni ngumu, lakini kupitia Roho Mtakatifu yeye ndiye atakayefunua uhalisia wa maisha yake na kumwambia jinsi yeye alivyo, ili kwamba aweze kupona au kuimarika na kuweza kurudi katika nafasi yake ambayo alikuwa nayo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo alikuwa nayo mwanzo. Ambapo tukiangalia kwenye Biblia tunaona kwamba wapo ambao walikuwa wamekata tamaa na maisha yao. Wapo ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, lakini wakati huu Yesu anakuja anawafungua, na akishawafungua watu wale wanapona. Wakishapona wanafanyika kuwa ushuhuda na wanakuwa ni muujiza kwa watu wengine. Tunaweza tukaangalia kwa mfano, kuna yule mtu ambaye alikuwa ana mapepo ambaye alikuwa anakaa katika nchi ya Wagerasi. Ukisoma kwenye Marko aliyepapata atanisaidia. Marko 5. Asante mchungaji. Ni Marko 5 ambapo ukianza mstari wa kwanza anasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Anasema wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Naomba nirudie hapo. Mstari wa 3 anasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akazikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa sababu tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona miongoni ambao Yesu aliweza kumfungua. Kumbuka mtu huyu alikuwa amefungwa na nguvu za giza, alikuwa amefungwa katika vifungo vya giza. Sasa wakati huu tunakuta kwamba mtu huyu ametaja sifa zake kwamba alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kukata minyororo, alikuwa na uwezo wa kuvunja pingu. Manake inawezekana walimfunga pingu akazikata, walipofunga minyororo akaikata ile minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaona sasa huyu mtu wameshamshindwa, wakaamua tu wamwache. Na yeye sasa akachagua mahali ambapo alikuwa anaenda kukaa, anasema ni milimani na makaburini, ndipo alipokuwa anakaa huko akipiga kelele.
Sasa Yesu wakati anavuka sasa anaelekea katika ile nchi ya Wagerasi, ndipo alipokutana na yule mtu ambaye alikuwa ana pepo, ambaye alikuwa amefungwa. Sasa yeye aliweza kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo huwa yanajua kwamba huyu ni nani. Bwana asifiwe. Na ndio maana inawezekana wapo watu wengi ambao walienda, lakini yalijua kwamba hawa hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wapo kama sisi tulivyo. Sasa Yesu anapoenda, yeye ni wa tofauti. Yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, anazo nguvu, anazo mamlaka zote na ana nguvu zaidi ya yote. Bwana asifiwe. Yakatambua, yakamkimbilia Yesu. Anasema yule mtu akamkimbilia Yesu. Mapepo yakasema, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe, mwana wa Mungu aliye juu? Bwana asifiwe. Maanake yanajua kabisa kwamba huyu Yesu si mwana wa hapa duniani, baba yake yupo kule mbinguni, mwana wa Mungu aliye juu. Anasema tuna nini? Tunaomba usitutese. Bwana asifiwe. Mapepo yanasema tunaomba usitutese, kwa sababu tayari yashakutana na nuru ambayo ilikuwa inaangaza, wakawa wanapata shida, wanahangaika, maana wanatafuta namna ya kutoka, lakini wanashindwa. Na watasema hivyo baada ya Yesu kuamuru kwamba Yesu nawaamuru kwa jina la Yesu, anasema anawaamuru wamtoke yule mtu wapate kumwachia huru. Ndipo anapiga kelele na kusema kwamba wanamuomba Yesu kwamba asiwatoe mbali na pale, bali watoke waende kwenye zile nguruwe, waende kwenye nguruwe. Tunaona baada ya pale Yesu akaamuru kama wao walivyosema. Alipotazama kule milimani akaona kuna watu ambao wanachunga nguruwe, akaamuru pepo ziende ziwaendee wale nguruwe, na zilipofika nguruwe wote wakashikwa na yale mapepo, wakaingia wote, wakakimbia, wakazama huko baharini pamoja na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba huyu mtu tayari ameshafunguliwa, yuko huru. Ukiendelea kusoma Biblia inakwambia kwamba kwanza watu walikuwa wanafanyeje? Wanashangaa kitu ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu haijawahi kutokea kwao na wala haijawahi mtu wa namna ile kufunguliwa akaweza kuwa huru kama alivyokuwa mwanzo. Maanake ule ufahamu wake ulikuwa umechukuliwa. Sasa Yesu anaweza kurudisha huo ufahamu. Ndio maana tunasema wewe uliokoka leo unayo majibu ya watu ambao wana shida zao, unayo majibu ya watu ambao wamefungwa na nguvu za giza. Wewe unayo majibu, una uwezo wa kufanya wafunguliwe waweze kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea kusoma, anasema wale wachungaji wakaanza kushangaa, wanaona yule mtu amekaa miguuni, amekaa pembeni ya Yesu, amevaa nguo nzuri, amependeza, sio yule tena aliyekuwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yeye huwa akikaa ndani ya watu huwa hataki mambo ya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sehemu yoyote ambayo inatawaliwa na nguvu za giza, hata usafi unakuwa haupo. Au mimi Mungu? Yaani sehemu yoyote. Wewe pita sehemu ambayo inatawaliwa wachawi wengi, angalia hali halisi, maendeleo yanakuwa chini, nyumba zile zile za zamani, yaani hawafanyi kitu chochote cha maana. Kijenga nyumba nzuri, anasema naogopa kulogwa kwa sababu hana nani Yesu. Yaani sehemu yoyote Ukristo unapoingia ndipo maendeleo yanapoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo watu wanapofunguliwa na kusonga mbele, kwa sababu Yesu kashafungua anga. Sasa ni nani wa kufanya hiyo kazi? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ambaye umepewa hiyo kazi. Hapo mtaani kwako, hapo nyumbani kwako, wewe umepewa hiyo kazi. Kama kuna virohoroho vinasumbua, basi wewe ndio unayo hiyo kazi ya kubadilisha mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kila roho inatawala kila mtaa. Ukipita mtaa huu utasikia wambea sana. Ukipita mtaa huu utasikia waongo sana. Ukipita mtaa huu utasikia wezi sana. Ukipita mtaa huu utasikia huku kuna mambo ya mila mila. Ukipita mtaa mwingine wamejaa waganga wengi. Bwana asifiwe. Kwa nini wamejaa na ndio wanatawala? Ukipita mtaa mwingine kuna roho ya mafarakano, kila kukicha utasikia kelele. Bwana asifiwe. Yaani kila kukicha utasikia huku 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 huku. Ni kwa sababu gani? Ile nguvu ya giza inatawala pale. Sasa wewe ndio umepewa hiyo mamlaka.
Mimi nakumbuka kuna sehemu nilitoka nikafika nilipokuwa nakaa nienda kwa mama mdogo. Sasa nimefika pale, kila ikifika usiku unakuta bundi huyo anakuja anaimba, anapiga kelele zake. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, huyu ni bundi au ni mtu? Nikamwambia Yesu, kwani huyu anayeimba ni bundi au mtu? Kama ni bundi, nasema kuanzia leo nisimsikie, na kama ni bundi ndege, endelee tu kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Tokea siku hiyo natamka hayo maneno, sikusikia sauti ya bundi. Bwana asifiwe. Sikusikia, ila tu nikaona amani imetawala. Sasa wewe ndio mwenye hiyo kazi ya kuleta majibu pale mtaani kwako. Wewe ndio na kazi ya kuleta majibu juu ya majirani zako, juu ya ndugu zako. Wewe unayo kazi ya kuleta majibu kwao. Wanahitaji msaada, wanahitaji kutoka kwako. Shida yoyote ikitokea, wajue mtaani pale tukamwite fulani ambaye ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu tu ambaye anafanya. Kwa hiyo tunaona huyu bwana aliweza kufunguliwa na maisha yake yakabadilika, akawa tena sio yule mwenye uwezo wa kuvunja pingu, akawa tena sio yule mwenye uwezo wa kukata minyororo, akawa tena sio wa kufungiwa ndani, akawa huru, maana Yesu ameshamweka huru na yupo huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu ametuitia. Tusikae tu tukafurahia watu wanapoteseka, wengine wapo majumbani mwao, ukilala unasikia huko pepo zinapiga kelele, wenzio wanakuambia amepagawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unajua kwamba huyu mtu ni mapepo yanamsumbua, anasema tukimbize huko akapiga raundi. Sasa kumbe haikuwa kazi. Wewe ungejitokeza ungesema msimpeleke huko, nitawasaidia, mleteni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga kwa jina la Yesu, Bwana anaombewa, anafunguliwa. Hakuna cha kwenda kuongeza matatizo juu ya matatizo, ila tunamleta kwa Yesu kwa sababu wewe unayo majibu hiyo yao. Na tukasema pia adui ni ana nguvu, lazima tuwe na nguvu kuliko yeye. Tukasema adui ana nguvu, hivyo lazima na sisi tuwe na nguvu kuliko yeye. Bwana asifiwe. Na tunaona Yesu, tunaona kwenye huo mfano kwamba Yesu mwenyewe aliweza kumshinda yule adui. Anapokuambia legion, legion manake ni jeshi, manake kulikuwa na jeshi la mapepo lipo ndani ya yule mtu. Bwana asifiwe. Sasa ukienda na nguvu ndogo na kule kuna jeshi la mapepo, alafu na wewe mwenyewe sitosha huko vizuri, lazima utatoa mpaka utachoka, baadaye utaamua uweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza haya kwa sababu ninao ushuhuda juu ya vitu hivyo. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka kuokoka na kama wiki mbili, lakini Mungu akanipa hiyo neema. Sasa nilikuwa nakaa na jirani yangu ambaye yeye kule kwetu anasali kwenye haya makanisa ya NLC ambao wako ndani ya KKKT Uamsho. Sasa mimi nilipofika nyumbani saa 1 nikasema ngoja nikaombe moto ili niwashe kwangu moto. Nilipofika pale nikaona wale watu wamekaa mle ndani na mama ambaye ametoka kujifungua ni kichanga, mapepo yamelipuka, amekaa tu pale kwenye godoro la 5 kwa 6, wao wanaomba, wao wanaomba, wanaomba, wanaomba. Sasa mimi nikasema na mimi ngoja nikawaite ndugu zao ambao wana imani moja waje wasaidiane kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nikaenda huko nikaona majirani zao hawapo. Nilipoona hawapo nikarudi sasa. Niliporudi ile naingia tu mle ndani sasa, nimeshaweka nia kwamba sasa naenda kutoa pepo. Maanake mara ya kwanza nilikuwa na lengo la kuomba moto. Sasa nienda kuweka nini? Kutoa pepo. Ile nafika tu ile nasimama hapa tu. Yule mtu alikuwa kwenye kona kule aliruka akaja hapo. Unatafuta nini huko wewe Stefani? Unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Hasa mimi kwa sababu sikutaka kumuuliza wala kuongea tena, nikaanza tu kwa jina la Yesu, toka.
Toka, oh, tunatoka. Tunatoka. Tulikemele pepo mpaka saa 6 yule mtu akawa amefunguliwa. Alipofunguliwa wao wakaanza kupigiana simu na ndugu, jamani mje mtusaidie. Lakini Yesu aliyekuwa pale, ndipo siku ile walijua kwamba kumbe Yesu huyu na wakwao yuko tofauti. Tuliombea, ombea, ombea, ombea mpaka mtu akafunguliwa. Na yule mtu yeye mwenyewe aliyefunguliwa anawaambia kabisa kwamba Mungu wa fulani kule ndo kuzuri. Kule Mungu yupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Maanake na mimi nisingekuwa na nguvu basi tungekesha pale. Lakini kwa sababu Yesu alinipa nguvu, yule mtu akafunguliwa akawa mzima. Na alikuwa ametupiwa tu mapepo na mume wake kutoka huko Mbeya, anataka arudi. Muda wote anasema hakimu, hakimu. Sasa mimi nikauliza hakimu ni nani? Nikajua labda ana kesi amefungwa mahakamani, kumbe hakimu ni mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na nguvu lazima utaweza kuzishinda hila za adui. Ukiwa na nguvu lazima utaweza kujua na mitego ya adui. Sasa tuliangalia jinsi ya kuitunza nguvu, jinsi ya kuitunza hiyo nguvu ulionayo, jinsi ya kuitunza. Njia mojawapo ni kuwa mtu wa maombi. Ili nguvu iweze kuendelea kukaa ndani yako, unatakiwa kuwa mtu wa maombi. Unatakiwa kuwa mtu wa maombi. Manake unapoacha kuomba na nguvu ndipo inapopungua. Unapoomba ndipo unapochochea ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Na pia hiyo utasoma Wakolosai 4, Wakolosai 4 mstari ule wa pili. Wakolosai 4 mstari wa pili. Wakolosai 4 mstari wa pili anasema hivi, ikisoma anasema mstari wa pili, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Anasema dumuni sana katika kuomba na kukesha katika shukurani, kwa sababu ukiacha kuomba hutaweza kushinda vita. Ukiacha kuomba ni lazima utapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mizani au ni zile ambazo kama ni mzani wanapima, basi utakuta kuna tofauti kati ya mtu ambaye naomba na asiyeomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye haombi lazima utakuta kiwango chake kinakuwa ni cha chini cha kiroho. Uwezo wake unakuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Haombi. Na katika maombi ndipo Mungu anapoweza kusema na wewe, na wewe unasema na Mungu. Na ndipo Mungu anaweza kufunua siri ya mambo ambayo yalikuwa yamefichwa katika maombi. Bwana asifiwe. Mungu anafunua. Ulikuwa unaomba, Roho wa Bwana anaingia, anakupa kitu, omba kwa ajili ya hiki hapa, omba kwa ajili ya hili, anakupa na neno ambalo linakusaidia wewe ama kukutia nguvu katika maombi. Lakini usipokuwa mtu wa maombi, huwezi kuwa karibu na Mungu. Roho Mtakatifu lazima atakaa pembeni, kwa sababu umenyamaza. Na ili kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu endelee kukaa ndani yako, ni lazima wewe udumu. Anasema dumuni sana katika kuomba na shukurani. Hapo ndipo hiyo nguvu itakaa ndani yako. Hivyo unahitaji Roho Mtakatifu akae ndani yako. Wewe dumu sana kuwa katika maombi. Anasema tusali, kuna kusali na kuomba, unafunga na kuomba. Mungu wa mbinguni lazima atasema jambo na wewe, lazima atakuinua, atakupeleka mahali. Hebu angalia pale unapokuwa umefunga, umemaliza maombi yako, huwa unajisikiaje? Na vipi pale ukila wiki nzima unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kila tokea Jumatatu hadi Jumapili, alafu umezoea kwenye wiki yako angalau unafunga mara kadhaa, lazima utajikuta kwamba unakuwa ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujazoea kuishi maisha ya kula mpaka Jumapili. Wewe umezoea kwamba ni mtu wa maombi, unatenga siku kadhaa za maombi kwa ajili ya kusema na Mungu wako, kwa ajili ya kusemezana na nani? Na Mungu wako katika maombi, na Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kuomba, yeye anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuzingatia sana katika maeneo hayo pia. Na jambo lingine tunasema ni kutii neno la Mungu. Kutii neno la Mungu. Kwenye kutii neno la Mungu tunatakiwa kutii kila ambacho tunafundishwa au kila ambacho tunaelekezwa. Tusipotii manake hatutaweza kufanyeje? Kufanikiwa. Biblia inasema kwamba tukikubali na kutii tutafanyeje? Tutakula mema ya nchi. Lakini wengi tunapenda sana kula mema ya nchi, lakini hatupo tayari kukubali kutii. Bwana asifiwe. Mema ya nchi tunayatamani na tunayakimbilia, lakini kwenye habari ya kutii, habari ya kutii neno la Mungu, habari ya kutii viongozi, habari ya kutii kila ambacho tunaambiwa, tunakuwa hatupo tayari. Yesu alipokuwa anahubiri Injili, anawaambia watu waliokuwa wameponywa au wamefunguliwa, anawaambia usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia usitende dhambi tena. Na wewe ulipookoka uliambiwa usitende dhambi tena. Lakini cha kushangaza unakuta tena unakimbilia wapi? Dhambini. Hasa swali la kujiuliza ni kwa nini unakimbilia dhambini wakati Yesu anasema usitende dhambi tena? Wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefanyaje? Wewe umeokoka. Anasema usitende dhambi tena. Maanake unapofanya dhambi unakuwa ni mtumwa wa dhambi. Maanake umetoka kuongozwa na Roho wa Mungu, unaongozwa na nani? Na adui ambaye anaweka roho ya kiburi ndani. Unakuwa huwezi, unakuwa haupo tayari kukubali kufundishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokukubali kutii. Na kingine, kutii viongozi ambao wanatuongoza. Kutii viongozi ambao wanatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutii viongozi wetu kila ambacho wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatii viongozi wao? Mseme kweli, alafu na mimi nitasema sababu moja. Mnyoshe mikono. Wangapi wanatii viongozi wao? Inueni sana, nataka niwaone. Amina. Nimewaona wote walioinua mikono. Haya, nakuja kuuliza swali la pili. Ni wangapi wanafika Jumatano? Ni wangapi? Mbona mikono siioni? Amina. Ni wangapi wanafika Jumatano? Amina. 1, 2, 3, 4, 5. Lakini waliosema tunatii mikono ilikuwa mingi, si ndio? Sasa hii mikono mitano ndio imeonyesha kwamba ndio watii, nyewe wengine sio watii. Si sawa? Hawa watano ndio wanaotii. Hawa wengine hawatii viongozi wao. Mchungaji akisimama, njooni ibadani Jumatano, tuko bize na kazi zetu. Njooni Alhamisi, tuko bize na kazi zetu. Njooni Ijumaa, tuko bize na kazi zetu. Sasa tunaposema habari ya utii imebeba sehemu nyingi, na pamoja na hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kutii ni bora kuliko nini?
Kuliko dhabihu. Kwa hiyo tunatakiwa somo hili lije litusaidie. Wewe uliye na nafasi, njoo ibadani. Bwana asifiwe. Huu mwaka ndo naisha hivyo, basi yale ya mwaka jana tuyaache. Bwana akituvusha tuanze upya na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kutii. Mungu atusaidie. Na pia kusoma neno mara kwa mara. Kusoma neno mara kwa mara. Hii hapa tunatakiwa wote kusoma neno la Mungu. Tusiwe kama kule kwenye dini, Biblia tunafungua siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ya ibada ikifika, ndipo nakuta mtu anachukua Biblia yake anafungua, lakini nyumbani akifika anaifunika, anaiweka. Akishaweka juu ya meza, na anaweza kaiweka kaifungua kwa namna hii akaiacha, lakini hapo hawezi kupitia hata mstari mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupitia hata mstari mmoja mpaka wiki inaisha, neno hujasoma. Maanake hujajilisha neno. Roho yako inahitaji iambatane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Ezekieli 3:1-5. 3:1-5 anasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kula nini? Kula gombo, kula neno la Bwana. Hilo gombo sio tunakula kama ugali. Lazima usome neno, hakikisha wewe mwenyewe unajilisha neno la Kristo linakaa ndani yako na meza mistari ya kutosha, ili kwamba uweze kumshinda adui. Maana upo wakati ambao hata Biblia hutakuwa na nafasi ya kusoma. Sasa kama huna neno la Mungu utawezaje kumshinda adui na huna hata mstari mmoja kichwani? Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa usome neno la Mungu, jaza neno la Mungu, liweke ndani, ushibe, uwe imara, maana hii safari inahitaji watu walioshiba. Bwana Yesu asifiwe. Walioshiba neno la Mungu. Hasa kama wewe neno hausomi, unafungua Jumapili hadi Jumapili na haumezi hata mstari mmoja, basi pitia pitia hata kujikumbusha huo mstari, ukariri, ukae vizuri kichwani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mzee wetu alisema tusimame pale vijana tuongee mistari. Unakuta kijana naye hana mstari hata mmoja, hata wa kufutia machozi hana. Sasa unajiuliza amejaza nini huko kwenye moyo kama hata mstari mmoja haupo? Bwana Yesu asifiwe. Hata mstari huu, hata hapa tukiwaambia mtaje mistari, wengine watataja ile ile na wengine wataanza kutafuta wakalili kwa muda huo huo. Lakini kama hukusoma, hata ukikalili haikai vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Injili ya Yohana 3:16 mtu inampiga chenga, hawezi kusema. Marko 15 ukaenda 16 mtu anakimbia, hawezi. Mathayo 11:28 mtu anakimbia, hata mmoja hawezi. Kwa sababu gani? Sasa ndio swala kuja, umeweka nini moyoni mwako? Bwana Yesu asifiwe. Zamani kulikuwa kuna wimbo wanasema umeweka nini moyoni mwako? Wanasema wengine wameweka dini zao, wengine wameweka mambo yao, wengine wameweka uchawi wao. Wewe umeweka nini? Bwana Yesu asifiwe. Weka imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Imani inaambatana hilo neno. Kama huna neno, Kuna mazingira utapita hakuna neno, hakuna hiyo Biblia unayotembea nayo. Hata ukasema siku hizo natembea na simu, mimi nasema wala hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nikawa naandaa ujumbe, hasa nikaandaa kwenye simu, si nimeandaa nimemaliza. Ili nimemaliza sijui nikabonya kitu gani, sikafuta wote. Tokea hapo nikasema siweki tena humu, nitatumia daftari langu na Biblia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Simu inaweza ikaloki muda wowote na vitu vyote ulivyoweka mle vikafutika, lakini ukiandika vinadumu, vinadumu. Fanya mazoezi kama uko shuleni kujijaza neno la Kristo. Ukiwa shuleni mwanafunzi unasoma, hata kama huelewi, wakati mwingine unafanya mazoezi ya kukalili lile neno, unaandika kurudia rudia kuhakikisha mstari unakukaa kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi ni vivyo hivyo, tunahitaji kwamba tufanye mazoezi. Ukifika nyumbani, kaa na daftari lako, andika mistari uliyokalili kichwani. Kama ni mitano, andika hiyo mitano. Bwana asifiwe. Ikishakaa hiyo mitano, kesho unafanya bidii tena, unaenda sema naongeza mmoja iwe sita, unaongeza na mwingine wa sita, ili kwamba uweze kuwa imara, ili uweze kuitunza hiyo nguvu. Maanake unapokuwa na neno ndani na neno lipo ndani yako na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hata ukasimama kuomba kwa huo mstari, lazima utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haujajilisha neno la Mungu, hata ukaomba ukaomba ukaomba, haiwezekani. Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Kristo halipo ndani. Tunamhitaji Mungu atusaidie katika wakati huu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Soma neno, mtu wa Mungu, soma neno. Yesu yupo kwa ajili yako. Anasema kwamba yeye ni neno. Ukisoma Yohana 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwapo na nini? Na neno. Kila kitu kilifanyika kwa neno. Kama neno halipo ndani, inakuwa ni shida. Tunamhitaji Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine akasema kutokuwa na makundi yanayopingana na kazi ya Mungu. Kutakuwa na makundi yanayopingana na kazi ya Mungu. Yapo makundi ambayo yenyewe yanapinga kazi ya Mungu, lakini wewe umeambatana nayo, unaona uko salama, lakini hujui kwamba wewe ndio unachukuliwa. Na wakati mwingine ukiangalia unakuta kiwango chako cha kiroho kinashuka kwa sababu ya wewe watu uliokuwa nao sio watu wa kujadili neno na wewe. Wakati mwingine hata ukijaribu kuwapenyeza habari za neno la Mungu unakuta hawakubali, wanakataa. Wanasema bwana, usiseme hizi habari hapa, usizungumzie habari ya Yesu hapa, hapa zungumza habari zingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 1. Zaburi ule mlango wa kwanza. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katikati ya shauri la wasio haki. Lakini leo hiyo unakuta mtu anajiunga, anaenda, yeye anajiona yuko salama, anakaa katikati ya watu wenye mizaha, ajui kwamba Mungu sio Mungu wa watu wenye mizaha, wala Mungu hapendi mizaha, kwa sababu mizaha mwisho wake inapelekea wewe kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mizaha inakutoa wewe na uwepo wa Mungu. Umekaa katika hicho kikundi, marafiki zako wote hakuna hata aliyeokoka, hata mmoja. Marafiki zako wote ni wale ambao hawajaamini. Sasa unawasaidiaje hao marafiki zako?
Wewe uko katikati ya kundi la watu ambao hawajaokoka, hivyo unahitaji Yesu aweze kuwabadilisha hao marafiki kama unataka uendelee pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji sana kuangalia hayo mambo. Na pia kitu kingine katika hiyo anasema kuwa mtu wa ibada na kudumu katika fundisho na kukubali maonyo. Kuto kuwa mtu wa ibada, utasoma Ibrania 10:25. Kudumu katika fundisho, kukubali maonyo. Kukubali maonyo. Tusome kwanza hiyo Waibrania 10:25. Anasema wala tusiache kufanyaje kama ilivyo desturi ya wengine, si ndio? Anasema tusiache. Na sasa hapo ndipo anaporejea kwenye kile kipengele ambacho nilisema kwamba tunatakiwa kutii viongozi wetu. Maana yake anasema tusiache kukusanyika. Lazima tukusanyike. Kwa nini tunakusanyika? Kwa sababu tunatakiwa tupate neno. Tunapokuja hapa tunafundishwa neno ambalo linatuimarisha, neno ambalo linajibu haja ya mioyo yetu. Ipo mizigo ambayo tunayo, lakini kupitia hili neno ambalo litafundishwa hapa ulipokuja kama hivi leo, lazima hutaondoka kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yetu, ni hapa tunapofundishwa. Kama hufundishi neno la Kristo, manake unafundishwa kitu kingine. Sasa ukija hapa ndipo unapoweza kufundishwa. Kila sehemu watu wanapotaka kujifunza jambo lazima wakutanike, lazima wakusanyike, wakae pamoja. Huwezi ukasimama hapa ukasema kwamba unafundisha watu wakati hakuna watu. Lazima watu muwepo wote kwa pamoja, ili kwamba Mungu aweze kusema na wote. Maana Mungu anaposema anasema na kila mtu, anagusa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na kusema umealikwa harusini na umepewa kadi ya mwaliko, umeambiwa lazima ufike, chakula kimeandaliwa cha kutosha, wamepiga bajeti ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba lazima akifika apate chakula. Sasa unapofika wakati wa chakula, wanaona watu ambao walialikwa harusini hawapo. Vipi yule mwandaaji anajisikiaje? Aliandaa harusi yake, alafu na wote mlikubali kwa nia moja tutakuja, alafu hamjaja. Mwandaaji anajisikiaje? Sasa ni lazima tukusanyike ili tuweze kujifunza. Ni lazima tukusanyike na tudumu pia katika mafundisho na yale ambayo tunafundishwa. Tukikubali na kutii na kudumu katika hayo mafundisho, ndipo tutakapoweza kumwona Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anasema kukubali maonyo, kukubali maonyo. Kila kuna kufundishwa na kuna kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Manake unapoonywa ni lazima ukubali. Manake mwingine akionywa, yeye hataki kuonywa. Yeye anataka awe anaambiwa tu habari ya kutiwa moyo na kuambia songa mbele hata anapokosea. Lakini kuonywa ni lazima tuonywe. Ukikwambiwa acha, lazima uache. Sasa unapoacha, ukikubali kuonywa, hapo utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Mithali 13 mstari wa kwanza. Mithali 13 mstari wa kwanza anasema, sorry, ni Mithali 6:23. Tuangalie 6:23. 6:23. Naona nimechanganya kuandika.
Maombi. 13. Ni mstari huo wa kwanza anasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwana mwenye hekima anasikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi hayo maonyo. Mwana mwenye hekima, sisi wote ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni watoto wa Mungu, ni lazima tukubali kusikiliza yale mausia ya baba yetu. Lazima tukubali kufundisha, kuyatendea yale mafundisho ya baba yetu ambayo anatufundisha. Anasema bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Manake yule ambaye hasikilizi maonyo, yeye anadharau yale mafundisho ambayo anafundishwa. Kwa hiyo ili uweze kubadilishwa na kutoka katika hiyo hali, lazima ukubali kutii. Ni kama vile we mwenyewe ulivyo na mtoto wako nyumbani, ukiwa unamwambia jambo akawa hakusikilizi. Wewe mzazi, lazima huyo mtoto hutamwelewa. Kama hakusikilizi wewe, atamsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo tuko mbele za Bwana, tupo kanisani, tunafundishwa. Hasa kama tunafundishwa, lazima tukubali hayo mafundisho ambayo tunafundishwa. Lazima tuyatendee kazi yale maonyo ambayo tukionywa tukubali kuonyeka. Usiseme mimi niko hivi, mimi ni wa juu, mimi ni kiongozi naonywa mimi. Haiwezekani. Lazima ukubali tu kushuka na kunyenyekea pamoja na nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kanisani au iwe uko serikalini, lazima ukubali kupokea maonyo. Karibu mtu mwenye swali au nyongeza. Japo nimetumia muda umeisha, lakini kama utakuwa na swali au nyongeza, na kuruhusu kwa dakika 2. Hakuna mtu mwenye swali wala nyongeza. Basi kama hakuna mtu mwenye swali wala nyongeza, mimi nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kunisikiliza, na Mungu tunasema apokee yeye sifa, heshima na utukufu, kwa sababu ametupendelea. Na pia wakati huu nimshukuru pia mchungaji kwa kunipendelea kunipa hii nafasi ya kipekee ya kuweza kusimama hii Jumapili ya mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba 2023 Mungu alitupa kibali cha kuweza kusema ujumbe mzuri ambao unatuandaa pia kwa ajili ya mwaka unaokuja, namna gani tutaishi, namna gani tutaenenda ili tuweze kumpendeza Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kipengele kilichobaki chenyewe ni hatari ya kukosa hiyo nguvu, ambacho sasa hicho kama itapata nafasi yayo basi tutaweza kukimalizia hapo, na Mungu wa mbinguni awabariki, na natumaini kwamba kila mmoja atakuwa amebadilika, atakuwa anazo nguvu, atakuwa anazo nguvu, atakuwa anazo nguvu. Mungu awabariki. Karibu viongozi wa sifa na kuabudu, taomba na kuahirisha pia Sunday School. Mungu awabariki sana.